Mimi nimefurahi kwamba Aaron, tumekuwa na wewe kwa kazi ingine ya kimakanisa kule Vihiga, na ni kanisa tu ndio haina ukabila katika sehemu yetu ya Kenya. Tunahubiri tukiambia Wakenya kwamba tuishi kwa amani, tuishi bila kuzungumzia mambo ya ukabila katika taifa la Kenya. Na nafikiri Rongai hapa nyinyi mna practice kuishi kama Wakenya. Ni hivyo, si hivyo? Na kuishi kwa Wakenya kindugu, tunataka tuwe na ile mazoezi ambaye tusipigane wenyewe kwa wenyewe. Tuhakikisha kwamba tunaweka matumaini, tunaweka kazi zetu mbele ili Mungu aweze kutusaidia. Nimeshukuru sana kwamba tumekuja kushikana na hawa viongozi, na mimi kwa sababu hii ni siku yangu ya kufika Rongai ya kwanza, tena nitatembea tena na tena na tena na tena. Sasa hii sehemu, Aaron, inakaa kama Chepsaita. Iko bonde, iko milima juu. Sasa mimi nashanganga hii ni mlima ya Rongai ama iko mlima ingine? Si mlima ni sawa hii? Ama sio haijabarikiwa? Hii imebarikiwa ama haijabarikiwa? Na nikiona hapa weather ni mzuri, watu ni wazuri, tuendelee kushikana, tuendelee kuzungumzia Wakenya. Ile ya muhimu ni sisi kutumikia Wakenya kwa maneno ya muhimu. Nyinyi watu ya upinzani ambaye badala ya kuzungumzia maendeleo mnazungumzia Kasongo. Hii Kasongo sijui Kasongo ni nani? Kuna mtu anaitwa Kasongo. Na hata hao watu hawana direction. Wanasema one term. Msamee hawa wajui kwa sababu wajui kuongea vizuri. Wanasema William Ruto amalize term ya mwisho. Term yake ya one term ikwisha. Kwani yeye anasema kwa Kiswahili yao William Ruto amemaliza ya kwanza, tena warudie ingine. Ndio unasikia wanasema one term, hawajuangi kwa akili. Wamepotea. Hapa ni two term ama si two term? Mnaungana na Wakenya wengine kusema ni two term? Hebu mnionyeshe kwa ishara ya two term hapa.
Fire si fire?
Hii si ni Hii ni Ngoja.
fire si fire? Ni noma si noma?
Wewe. Nani hii anaimba tena pande hiyo ingine? Mambo hiyo ni maneno mzuri na mshikane, Mutai, Mama County, mshikane kiafya, Kenya iende mbele. Hiyo ndio maneno ya amani. Hiyo ndio maneno leader ya majority amekuja wa Senate na wa bunge ya kitaifa, National Assembly, Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah amezaliwa Mkikuyu, lakini yeye ni Mkenya. Yeye roho yake, roho ya Ichung'wah ni roho haina ukabila. Hata kama mimi sijui kupiga kura, kama kura itapigwa baada ya William Ruto na waniulize ni Mkenya gani unaweza kupigia kura bila ukabila, mimi naweza kupigia Ichung'wah kura yangu mara.